Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla kabisa sija kupeleka kwenye uwanja wa kivita kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, kwanza kabisa nikupeleke huko kwa Israeli, ambapo jeshi la Israeli limesema kwamba limemuua kamanda wa ngazi ya juu wa kundi la Hezbollah linayemtuhumu kuratibu mashambulizi ya roket dhidi ya vikosi vya Israeli kusini mwa Lebanon. Na taarifa iliyotolewa na jeshi hilo imesema Abu Ali Rida, kamanda wa Hezbollah kwenye eneo la Barachit kusini mwa Lebanon, ameuawa kwenye shambulizi la anga. Jeshi la Israeli limesema Rida alikuwa akiongoza shughuli za kigaidi ikiwa ni pamoja na kupanga mashambulizi yaliyowalenga wanajeshi na zana za kivita za Israeli kusini mwa Lebanon. Mauaji ya Rida yametangazwa wakati Israeli inaendelea kuzishambulia ngome za kundi la Hezbollah ndani ya Lebanon katika kampeni yake ya kijeshi iliyoanza mwezi Septemba. Kwa upande mwingine, kundi la Hezbollah limesema kuwa limerusha mkururo wa maroketi kuelekea mji wa Safed kaskazini mwa Israeli mapema hivi leo. Sasa tuendelee na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo huko ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ana imani kwamba eneo la Kursk litakombolewa kabisa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Kulingana na yeye, kazi ya watu wa kujitolea itakuwa na mahitaji makubwa katika eneo hilo. Namnukuu, tutakapokuwa tumekomboa eneo kutoka kwa adui, kutakuwa na kazi nyingi kwako pia, Putin alisema akiwahutubia wanaharakati wa kituo cha kijeshi na kizalendo cha Vampel kutoka eneo la Kursk. Aliongeza kuwa ushindi hauwezekani bila watu wa kujitolea wanaounga mkono wapiganaji walio mbele. Hapo hapo kwenye eneo la Kursk ni kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 29,600 katika mkoa wa Kursk nchini Urusi tangu kuanza kwa mashambulizi yao kwenye maeneo ya mpaka wa eneo hilo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wakati huo huo, katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 350, vifaru 4 na magari 4 kivita Bradley kwenye eneo la Kursk nchini Urusi. Wakati huo huo, wanajeshi wa Urusi kutoka kundi la vita la kaskazini walizuia mashambulizi mawili ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kuelekea Nova Ivanovka katika mkoa wa Kursk kwa siku moja na kuzuia mashambulizi karibu na Leonidovo na Plekhovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu kwenye uwanja wa kivita tena, ni kwamba mifumo ya ulinzi wa anga imedungua ndege zisizo na rubani 42 za Ukraine, makombora 4 ya HIMARS na bomu moja la anga la Hammer katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Nikinukuu, mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua roketi 4 za kurushia za HIMARS zilizotengenezwa Marekani, bomu moja la angani lililotengenezwa na Hammer. Wizara hiyo ilibainisha kuwa tangu kuanza kwa operesheni hiyo maalum ya kijeshi, jumla ndege 647, helikopta 283, ndege zisizokuwa na rubani 35258, mifumo 585 ya makombora ya kukinga ndege, vifaru 19,038 na magari mengine ya kivita pamoja na mifumo ya kurusha roketi na silaha nyinginezo ziliweza kuteketezwa. Vile vile, vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilishambulia mkoa wa Belgorod wa Urusi kwa karibu risasi 80 na zaidi ya ndege 20 za angani zisizokuwa na rubani ambayo hayakuwa na mtu ndani ya masaa 24, huku mtu mmoja aliuawa na wanne walijeruhiwa. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Vile vile, mashambulizi 96 ya angani ya wanajeshi wa Ukraine yalizuiwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika muda wa wiki moja, idara ya kanda ya FSB imeripoti. Hayo yakiendelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Taarifa ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa Jumapili mjini New York nchini Marekani imesema uwezekano wa kutumika kwa wanajeshi hao wa Korea Kaskazini utasababisha ongezeko la hatari la vita hivyo nchini Ukraine na kuongeza kuwa hatua zote zinapaswa kuchukuliwa kuepusha kutanuka kwa mzozo huo kimataifa. Katibu huyo mkuu alisisitiza kuwa kuhusu uungaji mkono wake kwa juhudi zozote muhimu kuelekea amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine kwa mujibu wa maktaba ya Umoja Mataifa, sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la umoja huo. Kulingana na Marekani, takriban wanajeshi 8,000 wa Korea Kaskazini wamepelekwa katika eneo la karibu na mpaka wa Ukraine na huenda wakaanza kutumiwa na Urusi kwenye vita nchini humo katika siku zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa kundi la BRICS linataka kuanzisha mifumo ya fedha mbadala na kupunguza utegemezi wa sarafu ya dola. Sergei Lavrov amesema katika mahojiano ya hivi karibuni na kanali ya kimataifa ya BRICS kuwa kitendo cha kutumia sarafu ya dola kama wenzo ni tishio kwa amani duniani na kundi la BRICS linatafuta mifumo ya fedha mbadala ambayo itapunguza utegemezi kwa sarafu ya dola. Lavrov ameongeza kuwa dola ya Marekani imekuwa silaha ya kudhibiti uchumi wa dunia na BRICS inataka kuepuka hatari zilizopo kwa kuweka utaratibu wa malipo kwa kuzingatia sarafu za kitaifa. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ameashiria kupanuka kwa kundi la BRICS hivi karibuni na kujiunga na kundi hilo kama Iran, Saudi Arabia na Imarati, na kusema wanachama hawa wapya wamepelekea kuimarika nafasi ya BRICS kwa kuwa na itibari ya kimataifa. Kuhusu Iran, Lavrov amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imejiunga na kundi hilo kama nguvu muhimu ya kiuchumi na iliyo na mchango athirifu katika kuimarisha nafasi ya kundi hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia pia ameashiria nafasi ya Marekani katika kuvuruga utendaji wa shirika la kimataifa la biashara na kuongeza kuwa WTO imeundwa ili kushughulikia hitilafu za kibiashara. Hata hivyo, Marekani inakwamisha ufuatiliaji wa masuala kama ya ushuru usio wa kiadilifu na kuendelea kwa kuzuia kuitishwa kwa vikao vya shirika hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.